Niko pamoja na raia. Mimi pamoja na liwali Jean-Jacques Purusi tulisema ya kwamba hatutaacha raia yetu kuangamia. Kuja kwetu hapa ni kuhakikisha ya kwamba administration inaanza, na tumekuja kuwapatia pole raia wa Uvira. Tumekuja pia kupongeza ndugu zetu wazalendo, kwa sababu ifo kujua walikaza na grâce yao tuko na aka kasura ka amani. Munaweza kujiuliza tulifanya nini? Tumefanya mengi. Musisahau tu ya kwamba liwali Jean-Jacques Purusi alinituma, tulienda kusensibiliser wazalendo wa Fizi, na wale wazalendo wa Fizi leo mimi ndio niliowaleta, wako muplen. Kama tuko na amani wamechangia na wako kuligne de front ya kwanza, na kule wadui zetu wako na waogopa sana, awalali wako na waogopa. Nimesikia jana kulikuwa mitingi Nyangezi, wanaogopa eti ya kutumba iko na ataku hapa, tuko naogopa. Bukavu déjà kushakuwa boka. Ni watoto wa Uvira na ni watoto wa Fizi, na tulikuja kusikiliza pia wazalendo, tujue matatizo yao na kuhakikisha kama wale wa polisi wenyewe walikuwa wanakimbia ngambo ingine warudie, waje kutumika na kukaa na raia. Kukuya yetu ni kuhakikisha pia ya kwamba tuko na détermination, na ile détermination ni ya Rais Felix Tshisekedi, ni ya kuhakikisha kama adui tunamtoa muvile ya Bukavu. Hii déjà hapa mambo yanaanza kurudia hivi, ni sura na ishara ya kwamba musiku kidogo utaniona na wasili pia muvile ya Bukavu, na mimi siwezi kuogopa na nitakuwa kwenye sura ya mbele.
Na kutakuwa vitendo vya ukiukaji ambavyo vimetekelezwa na mojawapo wa maaskari.
Ndio hivyo vitendo
Wamoja wanasema wanakuwa na njaa, wewe kama vile mwakilishi wa rais unasema nini?
vitendo vitendo ambavyo vilivyofanyika na waskari wa moja wa FARDC tunavilaumu na hatuwezi kuvikubali. Wale watu ni lazima waadhibiwe. Jeshi hawezi kutesa raia, hawezi kuiba vitu vilifanyika hapa, maofisi, manyumba ya watu, ni vitu ambavyo vimetutoa machozi, na wale wanajeshi ni lazima waadhibiwe, hata kama una njaa ya aye haiko kwa raia ndio tunaenda kujilipishia ama kuiba na kuharibisha maédifices yote ya leta.
Wanasema wana njaa.
Donc wale watu tunaomba waadhibiwe. Na nyingine kwa kumalizia, watu wasibakie na jiuliza A wala B, na wahakikishia hivi ya kwamba liwali Jean-Jacques Purusi iko pamoja na sisi, ajaenda nje, iko kwenye kazi ya serikali kwa sababu anasaidia pia kwa kuendeleza ile diplomasia, na ameitiwa na viongozi wakuu, iko Mkongo na iko pamoja na sisi, na hapa nilipokuja aliniambia kwamba iko pamoja na sisi na hatatuacha. Asante.